Banu Israeli peke yake. Suleimani hivyo hivyo, na Yesu pia hivyo hivyo, alienda kwa nani? Kwa Waisraeli peke yake. Twende na taifa tu, ndio.
Na taifa lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Sasa huyu Muhammad peke yake, huyu sasa unamweka sasa kando, yeye peke yake ndio
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
mpe huyo. Huyo peke yake ndiye ambaye Mungu amemtuma kwa kila mtu. Lakini subiri kidogo, subiri.
Sikatai.
Lakini Yesu ilikuwa kwa kabila yake, Musa kwa kabila yake, Daudi kwa kabila yake, wote waliotangulia kwa kabila zao. Alipokuja Muhammad ndio wa mwisho, Mungu sasa akamtuma kwa watu wote na kabila zote.
Sikatai, hapo ndio nilifikishwa jana, lakini mimi swali yangu ni sijaridhika bado. Kama Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli ambayo walikuwa binadamu, walikuwa waamini nani? Mungu. Na huyu Muhammad tena anakuja ili tuamini Mungu. What about yeah.
Subiri, wewe ni Mwisraeli? Swali lako nilisikia.
Jambo la kwanza hilo umeanza ukisema kwamba Mungu aliwaumba wanadamu na majini ili waweze kumwabudu.
Ndio. Ndio.
Hao majini kulingana na maandiko ya Biblia hatufai kushirikiana na majini hata kidogo.
Kwa andiko gani hilo?
17:7 wala
Amekataa.
Hebu rudia tena. Watu wanaona tu udhaifu wako mahali iko.
Naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini
Makuhani na majini.
na wa zile ndama alizozifanya, na kutoka katika kabila zote za Israeli
Twende. Kutoka katika kabila zote za Israeli watu wakachaguliwa,
wakaandamwa na hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana
wakakaza nia ya kumtafuta Bwana.
Mungu wa Israeli.
Yaani majini na makuhani waliweka nia ya kumtafuta Mungu wa Israeli. Twende.
Wakaja Yerusalemu
Wao wote majini na makuhani wakaja Yerusalemu.
ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao.
Nini? Patie huyo.
Anaye.
Makuhani na majini walienda wapi?
walienda kumtolea Mungu dhabihu ama sadaka ama kuchinjwa kwa ndama.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Unaona eh?
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Allahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu katika channel upendayo, channel inakuletea matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Niko hapa katika darasa letu na katika madrasa yetu ambaye ni madrasa ya watu wa kusilimu. Leo ikiwa ni tarehe 8 Dhulhijja mwaka 1444 sawia na tarehe 26 mwezi wa 6 2023 miladia. Tuko pamoja na mwalimu wetu wa madrasa. Tuomba kidogo salimia watazamaji pale.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni wakati ambapo kila mtu yule ambaye ana uwezo anaweza akachinja, inakuwa ni jambo muhimu sana. Yaani ikiwa Mungu atakuwa amekupa uwezo wa kuchinja, basi tekeleza ibada hii kwa sababu ya manufaa ambazo zinapatikana. Ima ambaye ningependa kuwakumbusha, hii hapa ni madrasa ya kusilimu na watu wa kusilimu, na tunajua na nashukuru alhamdulillah. Siku ya kwanza nilipokuja hapa ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan, karibu mwezi wa Ramadhan, nikazungumza na Waislamu na ndugu zangu kwamba tunataka kuleta program kwa ajili ya kufuturisha wale ambao ni watu wa kusilimu. Alhamdulillah watu walirespond, na kusema kweli hakuna hata siku moja katika masiku ndani ya mwezi wa Ramadhan kosa chochote kwa ajili ya watu kufuturu. Kuanza tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, kila yule mwenye kutuma sadaka yake alituma, kila mwenye uwezo wake aliweza kutoa, na tukahakikisha kwamba wale wote ambao ni wanafunzi wetu hapa wote walifuturu. Hata kuna ilikuwa imekuwa kama nyumbani, Kwa baadhi ya wale watu wale ndugu zetu wa kusilimu. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni kwa sababu ya zile juhudi zenyu. Sasa tuna program ya pili, na naomba katika program hii na vile vile Waislamu vile mtushikilie katika mwezi wa Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka tukafaulu. Tunaomba pia vile vile kufaulisha mradi huu na program hii ambayo tunakuja, ambayo ni kesho kutwa. Sisi nasi pia vile vile tungependa kuchinja kwa ajili ya hapa wanafunzi wetu. Wanafunzi hapa tuko nao ni wengi kama nilivyokuwa nimewatajia ndani ya mwezi wa Ramadhani, huwa kawaida takriban huwa kama wanafunzi 60, lakini kwa sababu ya kwamba ni watu wazima, huyu anakuja, wanakuja in shift mara kwa mara, kuna yule anakuja mara mbili kama tatu kwa wiki, kuna wale ambao wanakuja mapema, kuna wale wanakuja late. Kwa hiyo ni darasa ambayo watu wanabadilishana. Ikiwa tutasema kwamba tuweke kwa pamoja hapa, hii darasa itakuwa ndogo, itabidi tutafute madrasa nyingine, lakini ni ndogo hivyo alhamdulillah, lakini ina accommodate watu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani kuna wale ambao tulikuwa tunafuturu nao hapa sana, ilikuwa wanaume. Kuna wale ambao hawakuweza na kuna wale ambao walikuwa wanabeba chakula wanaenda nayo upande ya kina mama. Sasa na vile vile wale walikuwa wanafuturu hapa bado walikuwa wanabeba kwa sababu ya suhuri yao, hawakupata tabu. Hii program ambayo tunataka kuwa nayo siku ya Eid, tunataka tuwachinjie insha Allah, tunatia nia kwamba tuwachinjie nao vile vile hapa hapa mbuzi, na vile vile katika kuwachinjia na vile vile tuwapikie pia chakula wafurahi, tufurahi pamoja, sisi ni familia moja hapa. Sasa insha Allah hii ni program ambayo inahitaji support yenu. Tunahitaji mbuzi. Mbuzi hapa ina range between 7,000 to 10,000, ile mbuzi kubwa vizuri. Na hii tuna kwa sababu wanafunzi ni kama 60, kwa kukisia tu, hatujui, kwa kukisia tunaweza hitaji mbuzi kama 10 hivi insha Allah. Ikiwa tutapiga hesabu ya haraka haraka, kwa sababu tuchinje vizuri tukule vizuri, ikiwa tutapiga hesabu ya haraka haraka kwa shilingi 7,000 kwa mfano, 7,000 mpaka 10,000, tuseme 7,000 mara 10 ni 70,000. Hiyo ni kama dola ngapi? Dola 700 insha Allah. Ikiwa unaweza kununua hata ni mbuzi moja, unaweza ukasimamia mbuzi moja, hiyo ni dola 70. Kwa hiyo kama unaweza simamia mbuzi moja, well and good. Kama unaweza simamia zote, well and good. Watakullaha mastata'tum, wewe mche Mwenyezi Mungu kiasi cha uwezo wako. Ukiweza mbuzi moja sawa, ukiweza mbili sawa, ukiweza 10 sawa, ili kwamba hii familia yetu watu ambao kwamba wakusilimu isifike siku hiyo watu ambao wanajua wamesilimu labda wamesilimu peke yake kwa familia. Sasa inafika siku hiyo wewe unasherehekea na family, mimi nasherehekea na family, rafiki yako anasherehekea na family, na yeye naye anasherehekea na nani? Kwa hiyo vitu kama hivi lazima tuna consider. Hivyo tunahitaji kama dola 700 kwa mbuzi moja, dola 70. Kwa hivyo yule ataweza moja, mashaallah, atakaweza mbili, mashaallah, atakaweza tatu, mashaallah, atakaweza yote 10, mashaallah, ili kwamba tujumuike pamoja hapa. Mchango wako utume kwa namba hii ambayo inapita hapo katika screen, +254 724 871 565. Narudia, +254 724 871 565. Kile ambacho utakachotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie kila la kheri, akuhifadhi kutokana na kila shari, akupe umri wenye baraka, fungulie milango za khairat, akuhifadhi kutokana na kila shari, akuhifadhi kutokana na hasad, akuhifadhi kutokana na ain, akupe husnul khatima indal maut wal maghfira ba'da al maut wal afwu wal hisab, na vile vile akulipe janna kwa ile nia ambayo kila mmoja atakuwa anatoa sadaka yake, Mwenyezi Mungu amlipe na mtakabalie kwa nia hiyo. Kwa hiyo moja katika wanafunzi ujitambulishe.
Yatufundisha nyumbani ni
Zungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kama tuko chuoni,
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ibrahim na nasema katika hiyo Idi jambo bora zaidi Mwenyezi Mungu anasema katika hizi siku za kufunga ni mtu afanye amali njema yenye anaweza.
maneno ya
Kama unaweza kufunga unafunga, na katika hapa hivi kumekuwa na upungufu kidogo, so tuhitaji ile msaada kidogo kama wa chakula tuweze kushare. Kwa wengine wetu tunatoka familia duni, hatuna, hatujiwezi, Ya kupata kukula inakuwa ni mtihani kidogo. So ukiweza kutusaidia ile kidogo, tuweza faidika na wengine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Kwa hiyo ndio wanafunzi wetu, nafikiri umewasikia. Kwa hivyo nafikiri tupate dua kidogo kwa shehe wetu, alafu sasa tuhitimishe inshallah.
Nafikiri kufika hapa na kuweza kabla tujatamatisha ishu yetu, vijana wamezungumza, Allah wajaze kila la kheri, na nyinyi ni wazazi, nyinyi ni wazazi. Haiangalii kwamba wewe madamu unalea familia na hawa pia ni familia, chukua kama ni familia kwako, na kwa vile wewe unatafuta kheri, unatafuta uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ni vizuri pia ufanye mema, na kuna mema mengi ambayo unaweza kama vile walivyotaja hawa wanafunzi. Allah anasema falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana kwa kutafuta kheri. Kwa hivyo tunarusheni nyinyi kama wazazi muone namna gani mtakwenda kuchangia na namna gani pia mtakwenda kuchangia dini hii, na vijana na wao pia kule watakokwenda waonekane kule kule, waonekane kwamba hawajapotea, na pia iwe pia ni moja wapo katika picha ya kuwavutia wale ambao wapate kuelewa Uislamu, wapate kuelewa zaidi. Kwa hayo machache, Mungu awawezeshe muwe ni wenye kufaulu fi dunia al akhira, na mambo yenu yawe ni yenye kutimia kwa kutekeleza haya. Kufika hapa shekhe, si kama ustadi na jambo nazungumza
Na ndio tumemaliza.
Kwa haya machache, Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah.
Amin. Amin.
Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha rabbil alamin.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma sahhil lana mimma nuridu wa najjina mimma nakhafu fadlika ya rabbil latif birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin.
La fa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Haya, naomba kwanza tufunge hapa, mabaiki zisipite. Unajua watu wa boda wana shida sana. Haya, weka tu hapo katikati na hapa mwisho hapo, mashallah. Njoo hapo basi, mashallah. Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi dini bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu ambaye ameniumba mimi, Mungu ambaye amekuumba wewe, Mungu ambaye ameumba kila kitu, sina budi isipokuwa ni kumrudishia shukrani kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kisha namtakia rehma na amani kipenzi chake mtukufu nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni siku nyingine tena ambayo tumekuja katika viwanja hivi kwa ajili ya kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuelekezana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hiyo ndiyo jambo ambalo ni muhimu. Leo wanadamu wamekuwa wamegeuka tu katika mbio za maisha za dunia na wanamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati Allah anasema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na vile vile sikuwaumba watu isipokuwa lengo la mimi kuwaumba viumbe hawa ni moja tu, wapate kuniabudu mimi. Hiyo ndiyo malengo. Lakini watu leo malengo haya wamesahau, na vile vile ile maisha ya dunia ikawa imewaghurisha kabisa kiasi ya mtu hata kusahau kama kuna kitu kinaitwa mauti. Na hii ni lazima patikane watu ambao Watakuwa wanawakumbusha wenzao. Kwa kawaida huwa sipendi sana kwamba kuna mtu ambaye amekaa katika meza ya maswali halafu ninaingia katika mambo marefu. Kawaida huwa tunatoa somo, tukishatoa somo halafu kama kuna maswali tunaingia kuuliza maswali. Lakini kwa kawaida yangu na tabia yangu ni kwamba kama katika meza kuna muulizaji wa maswali amewahi mapema, basi tunaanza na yeye tu moja kwa moja, tuulizane mapema mapema, kwa sababu ninavyoamini ni kwamba haiwezekani kwamba huyu ameketi pale mapema ameketi bila malengo. Hapana, huwa labda kuna swali ambalo linamsumbua ama amejiandaa kwenda kuuliza katika muhadhara. Kwa hiyo namwona pale Shadrack, na pia vile vile naona rafiki yangu upande wa pili, sijamjua ni vizuri, lakini tutajuana tu kipindi ambapo muhadhara unaendelea. Kwa hiyo nitaomba umpatie Shadrack mic nimsalimie kwanza. Shadrack, habari gani?
Salama, nashukuru.
Karibu sana katika mkutano wetu.
Asante sana. Naomba nigeusia hii spika kidogo. Hapo freshi.
Asante. Umekuja mapema sana, sio eh?
Mimi hupenda kuwahi mapema.
Haya, vizuri. Kabla uulize, wacha nisalimie kwanza rafiki yangu pia upande huu pia nimjue. Ndiyo rafiki yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Aha, unaitwa nani?
Ismail.
Ismail. Au Muislamu eh? Ah, sawa sawa, mashallah. Unajua ni meza ya maswali, kwa hiyo ukiketiketi pale labda naweza tukakuuliza ama ukatuuliza. Sasa Shadrack, nafikiri uko na swali, sio?
Naam, ndio. Maswali hayakosi.
Swali haikosi.
Ndio.
Haya, hebu uliza swali lako nilisikie.
Jambo la kwanza hilo umeanza ukisema kwamba Mungu aliwaumba wanadamu na majini ili waweze kumwabudu.
Ndio. Ndio.
Hawa majini kulingana na maandiko ya Biblia hatufai kushirikiana na majini hata kidogo.
Kwa andiko gani hilo?
17:7 Walawi.
Haya.
Katika 17:7 Walawi inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi.
Sasa unaona hapo Musa ameambia wana wa Israeli ya kwamba yani sehemu za ama kitambo watu wengi walikuwa wanafanya usherati hata na majini. Umenipata?
Aha.
Sasa hapa sheria imekuja kutoka kwa Mungu kusema ya kwamba hawatashirikiana na majini na itakuwa ni sheria kizazi baada ya kizazi. Ina maana wakati ule na wakati wa saa hii. Na pia ambapo unaingia katika maandiko ya Agano Jipya,
Ah, usiende kwingine.
sihitaji kusomewa. Tunaambiwa vizuri ya kwamba tushirikiane na meza ya majini ama meza ya mashetani. Sasa itakuwaje Uislamu unakubaliana na majini?
Mimi nimekuuliza wapi tumeambiwa tushirikiane na jini kufanya ibada, wapi?
Na sasa kama majini ni Waislamu,
Ngoja, usiende, usibadilishe mada. Hebu mpatie huyo kidogo. 51:56, narudi pale. We mambo wa majini kwa Waislamu, hii si mada. Mungu anasema nimeomba majini na watu wapate kuniabudu. Wewe unasema hatufai kushirikiana na majini katika ibada. Labda hatufai, lakini swali ni wapi Mungu anasema kwamba msishirikiane? Hiyo ndio swali. Ile unazungumzia ni uzinifu. Hapo hakuna ibada imetajwa. Na pia sio lazima mshirikiane katika ibada. Hii ushirikiano ni neno umeweka. Waislamu watafanya ibada peke yao msikitini, majini wana ulimwengu wao, nao wafanye kule kule ibada. Sasa wewe ya msingi ni utuoneshe wapi Mungu amekataza kwamba majini wasiabudu, kwani wameumbwa bure?
Rudia 51:56.
Na inasema sikuwaumba majini na watu
Sikuwaumba majini na watu.
ili wapate kuniabudu.
Patie. Huyo ni Mungu anasema kwamba sijawaumba majini na watu isipokuwa majini hawa wamwabudu Mungu. Ninayotaka kwako, wapi Mungu amekataza majini wasiabudu? Hiyo ndio mimi nataka. Kama ni kufanya uasherati, hata mwanadamu amekatazwa asifanye uasherati. Kama ni uzinifu, hata mwanadamu amekatazwa asifanye uzinifu, sio majini peke yake. Kwa hiyo pale haijaingia ibada, pale inachoingia inazungumziwa ni uasherati. Mimi nazungumzia ibada. Qur'ani imekuja kwamba Mungu amewaumba majini na watu ili wapate kumwabudu. Wewe unapinga kwamba majini hawafai kuabudu, sawa? Wapi? Kwa andiko gani wasiabudu? Na wameumbwa kwa lengo gani?
Sasa katika maandiko ninavyosoma mimi ndani ya Biblia mpaka kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, sijaiona mahali popote majini wanaabudu.
Wewe hujaona.
Sijaona.
Sasa ni wapi Mungu amewakataza?
Na sasa kama ndani ya Biblia hawajaabudu, ina maana hawaabudu?
Kwa hiyo kitabu yako haijaonesha.
Haijaonesha.
Hebu mpatie huyo. Nyakati wa Pili 11:15.
Nyakati wa pili 11.
Ama sijui Nehemia, angalia Nyakati kwanza.
Wacha niangalie kwanza Nyakati.
Kama sio angalia Nehemia
Nyakati wa pili 11:15.
11:15. Ndio.
Wacha niangalie kwanza inasema.
Nyakati wa Pili 11:15. Sababu mada ya msingi ni hapa.
Ndio hiyo ndio yenye iko sasa.
Subiri. Allah anasema nimewaumba majini na watu wafanye nini?
Wapate kumwabudu.
Wamwabudu. Shadrack anasema kwamba hawafai. Sasa andiko ametoa, hajatoa andiko ya kuonesha kwamba majini hawafai. Ametoa andiko linaonesha kwamba majini, kwamba wanadamu wasifanye uasherati na majini, na hiyo ni makosa, kwa sababu kuna watu hata ulimwengu wa leo si zamani wanafanya uasherati na majini. Kwa hiyo majini walikatazwa uasherati na mwanadamu pia amekatazwa, hiyo ni sawa. Lakini swali langu, wapi wamekatazwa wasifanye ibada? Wewe unasema tangu isome Biblia hujaona mahali majini wamefanya nini ibada. Haya, 11:15 Nyakati wa Pili.
Ambayo andiko lake linasema, naye akajiwekea makuhani
Unaona amejiwekea makuhani wa mahali pa juu.
wa mahali pa juu na wa wale majini.
Unaona makuhani pamoja na majini wako pamoja. Twende.
Inasema mwalimu, na wa zile ndama alizozifanya, na kutoka katika kabila zote za Israeli wakaandamwa na hao waliojikaza ni ya kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli.
Ndio. Ndio. Twende. Sawa. Ndio. Mpatie huyo. Mpatie huyo. Hapo kuna nani?
Sasa nipeleke polepole. Sawa. Huyu ambaye ameshirikiana, ameshikana na majini, kawa pamoja na wana wa Israeli.
Huyo ama hao?
Si ngoja basi nikwambie, huyo mtu aliuliwa na Mungu. Ukiendelea kusoma hayo maandiko
Acha hapo kuna mtu. Rudia andiko 11:15. Sasa unataka kuandika andiko yako. Wewe umesema hivi, wewe hujaona katika Biblia ama akusema Waislamu? Si amesema katika Biblia hajaona mahali majini wanafanya ibada? Haya, rudia hapo. Sasa unasema huyo huyo nani? Pale hakuna mtu mmoja. Rudia andiko.
Inasema mwalimu, naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu.
Naam. Subiri, akajiwekea makuhani, mpe huyo. Kazi ya kuhani ni nini?
ni kufanya anafanya kazi ya Mungu.
Kufanya kazi ya Mungu.
Naam.
Kuhani ni mmoja kweli?
Kuhani ni mmoja.
Na makuhani.
Ina maana ni wengi.
Kwa hiyo hao makuhani wengi, mpatie huyo.
Inasema na wale majini
Ndio. Na pia mpatie huyo. Majini ni moja, ni mingi.
Wengi.
Kwa hiyo kuna makuhani wengi na kuna majini.
Wengi.
Mpatie, twende.
na zile ndama alizozifanya, na kutoka katika kabila zote za Israeli
Ndio. Pia katika kabila zote za Israeli zikachaguliwa watu, twende.
wakaandamwa hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana Mungu wa Israeli.
Mpatie huyo. Hao makuhani na majini walikuwa wanamtafuta nani?
Nataka nikwambie kwamba kulingana na hiyo andiko inasema walikuwa wanamtafuta Bwana Na huyo ambaye amekusudia hayo majini anaitwa Yeroboamu,
Ngoja, wacha maneno. Wacha, wewe mimi sitaki kujua anaitwa nani.
na aliuliwa na Bwana.
Hiyo ni yako sasa ya kichwa.
Si ya kichwa, ni maandiko.
Ngoja, maandiko imesomwa, wacha maneno mengi. Makuhani na majini walimtafuta nani?
Mwalimu, acha hasira.
Hakuna hasira. Wewe unajuaje na hasira?
Naona hivyo.
Ah, ndio unaona, na wewe ni muongo. Mimi nasubiri, mimi zungumza hivyo na hii tactics yenyu ambayo mmeanza wewe Jose na Yusufu, ukiona umebanwa, mwalimu acha hasira.
Mimi si muongo.
Ni tabia ambayo mnaendelea nayo.
Mimi siasa.
Wewe unajuaje nimekasirika?
Naona tu.
Umepasua roho yangu kajua.
Kuzungumza tu.
Ngoja, umepasua roho yangu kajua.
Unaona tu kwa vitendo.
Ndio unaona nini? Hii ni mazungumzo yangu, mbona tukianza kuona nimekasirika?
Uongee vile ulianza mwanzo.
Mpatie hiyo mic. Hii ni tactics ambayo wamefundishana. Akiona kibao mwalimu acha hasira. Akiona kibao umekasirika. Hakuna swali umeuliza. Wewe umesema majini na watu hawajafanya nini? Ibada. Hajaona katika Biblia, sio? Mrudishie mic. Nikasirike nicheke ujibu. Majini na watu na makuhani walikuwa wanamtafuta nani?
Kulingana na Walawi 17:7 hakufuata sheria.
Usitoke hapo.
Ndio hapo sasa.
Ngoja, Walawi ni nyuma, hii nyakati ni mbele. Usichanganye, hiyo ni maandiko mawili tofauti.
Hakushika sheria za Mungu. Ndio maana kuna maandiko hapa hapa Nyakati wa Pili aliuliwa Yeroboamu.
Shadrack, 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 tuache ujanja. Usije hapa na fixed mind. Wewe ulisema katika Biblia haujaona mahali majini wamefanyaje?
Hawajaabudu.
Hujaona.
Ndio.
Na andiko inasema majini walimtafuta nani?
Inasema wote wakamtafuta Bwana.
Nani na nani?
Wacha tuone kama Mungu aliwajibu. Yes.
Hiyo sio issue, wajibiwe wasijibiwe. Hata wewe Jumapili unaenda kanisani kuabudu, sawa? Sio lazima Mungu ajibu. Mungu anaweza jibu, Mungu anaweza kosa kujibu. Ya muhimu ni ibada. Umesema mwenyewe tu kwamba kwa Biblia hakuna mahali majini wanafanya ibada. Kweli?
Mwalimu, ni kweli
Subiri, subiri hapo hapo. Na andiko inasema majini na makuhani walimtafuta nani?
walimtafuta Bwana.
Walimtafuta kwa njia gani?
Wacha aendelee kusoma.
Patie hiyo mic.
Soma 16.
Mpe huyo mic. Mshamuelewa huyo eh? Soma 51 56 Qurani.
Hapo tu bado mwalimu anaendelea kumdhihirishia ukweli wake.
Hebu teremka chini.
Wakaja Yerusalemu ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao.
Hey! Hey! Hebu mpe huyo. Makuhani na majini walimtolea Bwana nini?
Hapo haijasema majini, arudie tena.
Anzia 11, 15. Hapo haijasema. Na kwani imesema makuhani hapo imetaja? Hata makuhani haijasema, makuhani haijasema wala majini haijasema. Anzia 15. Je, subiri kidogo.
Anasema
Unajua huyu ni ubishi anataka, sio eh? Niliposoma 15 amesema niteremke ngapi?
chini 16.
16, sio? 16 anakubali anaikataa.
Amekataa.
Hebu rudia tena. Watu wanaona tu udhaifu wako mahali iko.
Naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini
Ehe. Makuhani na majini.
na wa zile ndama alizozifanya, na kutoka katika kabila zote za Israeli
Twende. Kutoka katika kabila zote za Israeli watu wakachaguliwa.
wakaandamwa na hao waliojikaza nia kumtafuta Bwana
Wakakaza nia ya kumtafuta Bwana.
Mungu wa Israeli.
Yaani majini na makuhani waliweka nia ya kumtafuta Mungu wa Israeli. Twende.
Wakaja Yerusalemu
Wao wote majini na makuhani wakaja Yerusalemu.
ili wamtolee dhabihu Bwana Mungu wa baba zao.
Nini? Patie huyo.
Anaye
Makuhani na majini walienda wapi?
Walienda kumtolea Mungu dhabihu ama sadaka ama kuchinjwa kwa ndama.
Unaona eh? Haya, swali lingine leta.
Bado niko pale pale.
Tushamaliza.
Ndio nakwambia hivi, kama kawaida
Hiyo imeisha. Subiri kidogo. Wewe umesema walienda wakamtolea Bwana dhabihu. Kutolea Bwana dhabihu ni moja katika ibada za zamani. Kumchinjia Mungu ni ibada.
Kufanya nini ni ibada. Umesema katika Biblia sijaona mahali majini wanafanya nini ibada.
Na
Sasa subiri, tunaona kumbe walimtafuta Mungu na vile vile wakamchinjia Mungu na wakamtolea dhabihu. Hiyo ni ibada. Nini ingine tunataka?
sasa mimi sikatai, ila kulingana na Biblia hii kuna baadhi ya watu walikuwa wakifanya makosa na ilifika mahali wakaadhibiwa.
Hata
Kama huyu Yeroboamu alikuja akaadhibiwa na Mungu mpaka akafa, kwa maana alikuwa akishirikiana na majini.
mada sio ya angalia mada hiyo ni kichwa yako,
Haya, wacha niingie kwa swali lingine. Najua nikiendelea na hapo tuta
sio Yeroboamu. Makuhani
Sasa hapa Yeroboamu ndiye alikuwa kiongozi. Basi
mpe huyo. Wewe acha kudanganya watu, mpe huyo. Rudia 11:15. Wewe unaweka wapi makuhani wakati ni viongozi wako?
Inasema
Si vya kuhani na viongozi wako, na ndio nakula pesa yako. Unawatoa unaweka Yeroboamu wakati hajatajwa. Wewe mbona unaingiza kitu ambacho hakipo? Rudia.
mwalimu, naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu.
Naam. Nini? Nani ameweka nani?
Makuhani.
Sasa huyo anatuambia nini? Uko na swali lingine?
Swali lingine kama kawaida tunaona kuna vitabu vinne tu. Tunaanza na Torati, Zaburi, Injili na Korani. Sawa sawa, umenipata? Kulingana na mafundisho ya Uislamu hizi vitabu ziliteremshwa. Sawa sawa. Sasa ningependa nisomewe 3:70 mpaka 72, not 3:70 peke yake. Inasema nini? Korani.
Haya, mpe huyo. Waislamu tuone kwa ishara ya mkono. Haya, barakallahu fikum. Wakristo waliohudhuria hapo. Wakristo. Huyu mmoja. Haya, rafiki yangu habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa David.
Jana ulikuwa sio?
Yeah.
Ah, nakaribisha pale. Sijui hata kama swali yako iliisha. Nenda tu pale. Naona kama swali lako ikuisha, time iliisha. Nani mwingine? Haya, rafiki yangu. Nenda uketi hapo tu. Naitwa sijui Meshak. Nenda uketi hapo.
Mesha kuja.
Haya, nani mwingine? Uko wapi mwingine? Mkristo, tukuone. Kristo. Haya, rafiki yangu habari gani? Naona umetembea na nyumba yako. Kuna mtu aliniambia hii ni nyumba ama ni nini? Habari gani? Unaitwa nani? Mimi naitwa Daniel. Njoo upande hii napiga kelele. Kuja tu, ingia, ingia. Ingia tu usiogope. Ingia, ingia, ingia.
Leta kiti.
Haya, sawa. Patie huyu David.
Leta kiti.
David, habari gani?
Nzuri sana.
Jana naona uliuliza swali la ilikuwa swali liisha kweli swali lako?
Haikuisha.
Likuisha.
Yeah.
Okay. Ehe. Hebu uliza ama una swali lingine leo?
Hiyo hiyo tu sikuridhika.
Hiyo hiyo.
Niliuliza ya kwamba kuna tofauti gani kati ya Muhammad na Yesu?
Oh.
Nikajibiwa, wacha tu nimalizie kwanza.
Aha.
Nikajibiwa kana kwamba Muhammad alikuja kwa sababu ya watu wote na Yesu alikuja kwa ajili ya wana wa Israeli.
Aha. Ndio kweli huo.
Sasa swali yangu ilikuwa ni ndiyo, kama Bwana Yesu alikuja kwa sababu ya wana wa Israeli, hao wana wa Israeli si walikuwa binadamu? Na kama walikuwa binadamu, je, sasa huyu Muhammad tena anakuja kwa watu wote na wale wana wa Israeli walikuwa binadamu tayari?
Nikuulize swali hiyo hiyo tu.
Yeah.
Kwani Yesu si alikuja kwa Wanaisraeli?
Yeah.
Na Musa si alikuja kwa Wanaisraeli?
Yes.
Kwani wale wa Yesu si walikuwa ni binadamu?
Si ndio?
Na wa Musa si pia walikuwa wa binadamu?
Si ndio?
Alafu sasa
Sasa ndio nilikuwa nauliza, je, tena Muhammad anakuja aje kwa watu wote na already Yesu sasa kuja kwa Wanaisraeli ambao ni binadamu?
anakujaje kwa watu wote?
Yeah.
Mpatie huyo. 14:4 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hapa ndio tofauti tu inafaa uelewe. 14:4.
Inasema, na hatukumpeleka mtume yeyote
Naam. Hatukumpeleka mtume yeyote
isipokuwa kwa lugha ya watu wake Ili apate kuwabainishia. Kisha Mwenyezi Mungu anamwacha kupotea amtakaye, kwa kuwa mwenyewe hataki kuongoka.
Hebu soma hapo chini.
Maneno yake inasema tumebainisha katika aya. Inasema Mwenyezi Mungu anaongoa
Soma 21 108 107 107 pale chini.
21 21 107 pale chini. Inasema mwalimu 21 107 Suratul Anbiya.
Suratul Anbiya.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Naam. Soma polepole. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake,
Kila mmoja katika wao waliokuja kabla ya Muhammad, kama vile Musa, Ibrahim, Daudi, Suleiman, unaona wote hao, Yesu, wote wamekuja kabla ya Muhammad. Sasa Allah anasema kwamba mitume wote hao wote waliokuja kabla ya Muhammad, twende,
walipelekwa kwa kabila yake
wote walipelekwa kwa kabila yao tu. Subiri, ndio unaona Musa alienda kwa Banu Israeli peke yake, Daudi kwa Banu Israeli peke yake, Suleimani hivyo hivyo, na Yesu pia hivyo hivyo alienda kwa nani? Kwa Waisraeli peke yake. Twende, na taifa tu ndio.
na taifa lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Sasa huyu Muhammad peke yake, huyu sasa unamweka sasa kando, yeye peke yake ndio
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
mpe huyo. Huyo peke yake ndiye ambaye Mungu amemtuma kwa kila mtu. Lakini subiri kidogo, subiri.
Sikatai.
Lakini Yesu ilikuwa kwa kabila yake, Musa kwa kabila yake, Daudi kwa kabila yake, wote waliotangulia kwa kabila zao. Alipokuja Muhammad ndio wa mwisho, Mungu sasa akamtuma kwa watu wote na kabila zote.
Sikatai, hapo ndio nilifikishwa jana, lakini mimi swali yangu ni sijaridhika bado. Kama Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli ambayo walikuwa binadamu, walikuwa waamini nani? Mungu. Na huyu Muhammad tena anakuja ili tuamini Mungu. What about yeah.
Subiri. Wewe ni Mwisraeli?
Ndio kulingana na
Subiri, subiri. Umeniambia unaitwa nani?
David
David nani?
Ochieng, Homa Bay.
Kutoka wapi? Homa Bay kuna Waisraeli walibaki huko?
Hakuna wana Israeli lakini ni binadamu.
Sasa waache kutuenjoy sasa.
Kwani wana wa Israeli si walikuwa binadamu?
Ni binadamu lakini wana kabila yao.
Lakini nipate tu hapo ndio nataka unieleze.
Ni binadamu ndio.
Ni binadamu walikuwa, hiyo message walikuwa wanapewa ilikuwa waamini nani? Waamini Mungu.
Angalia ndugu yangu, wewe unajua wewe uko fani.
Yeah.
Wewe unatetewa na Waisraeli na wewe si wakili wa Waisraeli. Wewe unatokea Homa Bay. Wewe jiangalie wewe kama wewe, kwa sababu unaposema wale ni binadamu ni kama kwamba unawatetea wao, ni kama kwamba unawakilisha wao. Sisi tunaangalia maandiko, Yesu ametumwa kwa Waisraeli, ndiyo maandiko yanasema. Wewe sasa kutoka Homa Bay, nafasi yako iko wapi? Hiyo ndio ya msingi.
Lakini cha muhimu ni si wale wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa hivyo ili waamini Mungu.
Wewe ni wakili wao Waisraeli wewe
Ndio, sikatai, hiyo ilikuwa wakati huo. Hiyo ilikuwa wakati huo. Lakini cha muhimu si ilikuwa ni waamini Mungu ambayo tunatafuta saa hii.
kabisa. Ehe,
Sasa what about tukifuatilia yale walioambiwa wafanye, hata sisi tufanye ili tuone Mungu.
nini hiyo?
What about kama tumefuata yale ambao waliambiwa wafuate waone Mungu, hata sisi ili tuone Mungu in the same way.
Hebu nikuulize swali tu kidogo ya akili ndogo, sawa?
Yeah.
Wewe kwa mfano unafanya kazi gani? Mfano tu, mimi ni dereva
Mimi nafanya kibarua ya kubeba kila kitu.
ya kubeba kila kitu, mimi ni dereva wa bodaboda, sawa eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa mfano tu, mimi akija kwangu customer, sawa, akanibeba nikambeba nikampeleka, na nadai kwake nini?
Yeah. Yeah. Pesa.
Pesa, sawa.
Yeah.
Nikikutana na customer njiani tu mtu nikambeba nimfikishe, nina haki ya kumdai pesa? Mimi mwenyewe tu nimewambia kaa twende.
Hapana, hiyo ni hiari yako.
Subiri, wewe unabeba beba mizigo kweli?
Yeah.
Haya, akija mtu akakuita akwambia Ochieng, nibebee mzigo mpaka 6. Ukifika 6 unaitisha nini?
Do.
Do.
Yeah.
Asante.
Haya, wewe umepata customer ameshuka kwa basi, ukamwambia mimi nitakubebea hii na kusaidia mpaka 6, pengine anaenda 6. Uko na haki ya kumdai do?
Hautamdai kwa sababu ni hiari yako, umemwambia umbebee.
Asante. Sasa na Yesu alitumwa kwa Waisraeli. Wewe kwa hiari yako ukiwafuata mwenyewe ujue mahali utaenda, kwa sababu ya hii. Mpe huyo 13:23 Luka. Wewe mwenyewe unajiweka kwa moto tu kwa sababu unamfuata, sawa.
13:23
Ni kama unapanda wewe, badala ya kupanda basi ya kwenda Homa Bay unapanda ya kwenda wapi?
Awendo.
Si Awendo, ya kwenda kule Mombasa.
Oh, Costi.
Umepanda the wrong bus. Hiyo sio basi sawa. Haya, 13:23 Luka.
13:23 Luka. Inasema mwalimu,
Hiyo ni hasara. Kumfuata Yesu na kutumwa kwako ni hasara direct. Twende.
pamoja na hayo imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie.
Ndio. Ndio. Hiyo ni 13:23 Luka.
Oh, sorry, hiyo ni 13:23 Luka. Inasema mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana,
Ndio. Unaona, yani mtu mmoja kama vile Ochieng pale alivyoketi, sawa eh? Ana hali kama ya Ochieng. Sasa akamuuliza Bwana, Bwana hapa ni Yesu. Anamuuliza Bwana nini?
watu wanaookolewa ni wachache?
Anasema watu wanaokolewa ni wachache, twende.
Akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Ndio. Yesu anamwambia jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Ndio.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Nini? Subiri, mpe Ochieng mic. Umesikia habari za huyo?
Nimesikia.
Anasema kwamba watu watakaomfuata watapata nini, si ndio?
Yeah.
Yesu anamwambia jitahidi kuingia katika mlango ulio nini?
Ulio nyembamba.
Ulio nyembamba.
Yeah.
Sawa eh?
Yeah.
Kwa maana wengi watatamani kuingia wasifanyaje? Wengi watatamani kuingia wasiweze. Kama wewe sasa unatamani kwamba Yesu amekuja kwa wana wa Israeli. Haya, sawa, na mimi nitafuata matendo ya Yesu. Unatamani kuingia lakini hautaweza.
Ninatamani aje, lakini Yesu si anaangalia hiyo roho ambayo inaamini, ha?
Ngoja andiko ishe. Ngoja andiko ishe, utajua hautaweza aje. Mpe, twende.
Inasema
Tena Yesu, subiri. Yesu angalii roho. Yesu si Mungu, anaangalia roho ya nani? Yesu ni mtume. Kwa hiyo hawezi akaangalia roho yako wakati yeye ni mtume. Naona Sheikh Isa John Luvanda mzee wa kazi. Nabadilisha mic saa hii, akija hata sitaki kushika. Nimekwambia leo amenipa tekea mpaka nikatetemeka. Mtu kazi Mandonga.
ngumi la sukunyo.
Alafu Waislamu tafadhalini, wallahi si nidhamu mzuri, mashehe wanakuja wanasimama, sisi tumeketi. Sio nidhamu mzuri. Tupatie mashehe pale viti tafadhali. Kuna Sheikh Anwar amesimama, kuna Sheikh XP vile vile amesimama, kuna Musa amesimama. Nahitaji viti kama vitatu pale vinne. Tafadhalini vya mashehe. Haya, tuendelee na hiyo andiko. Wengi watataka kuingia wasiweze. Twende.
Inasema wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango,
Naam. Unaona, mwenye nyumba atasimama, bi maana Yesu atasimama, kisha Yesu akafunga mlango. Twende.
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango,
Kina Ochieng, wewe umesimama nje unabisha mlango, ngong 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 ngong, vitu vingine viwili, ngong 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 ngong, Yesu tufungulie, twende.
mkisema, E Bwana, tufungulie.
Bwana, ndio
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
nini? Mpatie huyo.
Yeah.
Yesu anasema Ochieng, ukisimama nje ukagonga mlango, umemfuata Yesu kwa wewe mwenyewe kwa njia yako, atakwambia sijui ufanyaje.
Kwa njia yangu aje? Iwezi kuwa kwa njia yangu kwa sababu nafuata Yesu. Njia yangu inatokea wapi?
Wewe unamfuata Yesu ufai, hiyo ni njia yako. Wale wanaofaa kufuata Yesu ni Banu Israeli, ni Waisraeli. Wewe unamfuata kwa ruhusa ya nani? Mungu amemleta kwa Waisraeli, wewe umeingia pale kwa ruhusa ya nani? Ndio anasema wengi watataka kuingia hapa wasiweze, na itafika siku ya mwisho nifunge mlango. Nikishafunga mlango, kina Ochieng wako nje wanagonga gonga mlango, Wanasema na sisi pia tulikufuata. Hebu mpatie, endelea naye andiko nimalize nimkaribishe Luvanda.
Ndipo mtakapoanza kusema
Sasa nyinyi OCM mko nje ya janna. Nabii Isa ashafunga mlango na Banu Israeli wako ndani. Nyinyi mko nje. Sasa mwanze kusema nini?
Tulikula na kunywa mbele yako,
Nasema tulikula kwa jina la Bwana, tulikunywa kwa jina la Bwana. Ndiyo.
nawe ulifundisha katika njia zetu.
Tena wewe ulitufundisha katika njia yetu tukakufuata, twende.
Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako.
Yeye atasemaje? Yesu atarudia, wewe mimi wa Israeli weupe, wewe kutoka Homa Bay, tena unakuja una meno sita unacheka, hata mimi mfuasi wako. Yesu atasema hiyo misijui, atakuruka. Kwa hiyo hiyo ndiyo hasara ya kumfuata Yesu wakati hujatua, wakati sio mtume wako.
Sikatai, lakini nakuuliza swali sasa.
Ukatai.
Kwa hiyo kipindi tu tuko. Huyu Yesu mwenye tunaongelea, si huyu ndiye Yesu mwenye ako kwa Korani?
Huyo.
Yeah.
Haya, mpatie hiyo mic. Aya. Mimi nafikiri ashaelewa mpaka hapo, sio eh? Hayo wewe ukisema kwamba wewe unamfuata Yesu kwa ruhusa ya nani? Yesu mwenyewe yeye anasema sikutumwa isipokuwa kwa nani? Kwa Waisraeli. Na Mungu akasema kwamba huyu anamleta awe ni mwokozi kwa Waisraeli. Kwa hiyo ni kitu kinajulikana. Ukitaka kumfuata kivyako, basi ni wewe mwenyewe, hasara ni kwako, lakini sio wako. Siku ya mwisho anafunga mlango, ukija kugonga mlango atakuruka, asema mimi sijui ulikotoka. Homa Bay sijawahi kanyaga, unakuja hapa kufanya nini? Sasa swali la pili, huyu Yesu ambaye Waislamu tunamfuata, je, ndio ule Yesu wa Qur'ani? Haya, ndio Isa wa Qur'ani? Swali hili naona shehe wangu amefika. Leo Said amenipigia simu, sijapata simu kama hiyo. Kwa hiyo nampatia nafasi moja kwa moja tu Sheikh Isa John Luvanda, shehe wetu, mzee wa kazi, mashaallah. Mandonga mwenyewe.
Leo na furaha kweli.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamdan kathiran wa
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbali.